Young Africans anaondoka na ushindi wa goli 6 alama 3 kibindoni, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo Yusufu, Mashujaa Young Africans bwana.
Ah, kwema ndugu yangu. Nimewaona Yanga ya Depu, nimeiona Yanga ya Okelo. Nakumbuka mara ya mwisho tumemzungumzia Depu pale. Watu wakaanza, oh, wewe umemuona wapi? Namba zake ulituletee. Nikamwambia mnajua huko alikokuwa anacheza, alikuwa anacheza timu gani? Alikuwa anazungukwa na wachezaji gani? Umeona leo bara lake. Tayari ana assist, ana goli moja kwenye mchezo mmoja. Imagine. Haturuhusi kumweka kwenye mbio za kugombania kiatu cha ufungaji bora.
Unaweza kumweka?
Lote linawezekana ndugu yangu, kwa sababu kuna washambuliaji ambao hadi hivi sasa imekuwa changamoto sana. Hata imani tu ya wao kubaki kwenye timu yao wanaona haiwezekani. Lakini Depu mchezo wake wa kwanza na dakika ambazo amecheza, ameweza akaichukua ile pressure wananchi kaiweka kifuani, halafu kaenda kuithibitisha kwenye pitch. Nilikwambia kwa washambuliaji ambao wamepita ligi kuu kwa hivi karibuni nitamlinganisha na Fiston Kalala Mayele. Nilikuwa namaanisha energy ambayo yuko nayo, lakini uwezo wa kujiposition kwenye maeneo. Nafikiri Yanga ilikuwa inakosa mshambuliaji aina ya Depu. Ni mapema sana kuanza kuzungumza, lakini wao wanasema dalili za mvua ni nini? Ni mawingu. Hao ni wahenga, walikuwa na maana yao. Kwa namna ambavyo timu imecheza kiujumla, overall performance nafikiri wamekuwa bora sana kwa namna moja ama nyingine. Kila alichohitaji ukipata, Pedro Gonçalves amekipata kwa 100%, kwa sababu jambo la kwanza lilikuwa ni ushindi, amepata kwa 100%. And then akaangalia, nataka nipate nafasi ya kujua nini ambacho wachezaji wangu wanacho. Wale ambao walikuwa wapate nafasi ya kucheza ama ambao walikuwa ma injured, lakini hao ambao wameingia dirisha dogo. Na wote ambao wameanza katika ambao wamesajiliwa wamekuwa na athari na wanakupa imani kwamba ni wachezaji ambao wamekuja kufanya kazi kwenye kikosi cha Yanga. Mohamed Damaro ameenda kufunga leo. Amefunga, si ndio? Kiwango bora ambacho amekuwa nacho eneo la katikati. Kwa hivi sasa amewapa uhuru mkubwa sana Max na Duke Abuya kutembea maeneo mengi ya uwanja. Na ndio maana Yanga ilikuwa inashambulia na idadi kubwa ya wachezaji kwa sababu wanaye mtu ambaye anawaruhusu nendeni and then achieni majukumu ya kuilinda back four, na ameyafanya kwa 100%. Na ndivyo ambavyo mpira ulivyo. Kule alikotokea alikuwa anakaa benchi, si? Lakini amekuja Yanga hivi sasa anaonekana dhahabu. That's why. Kwa hiyo kuwa na mchezaji ni jambo moja na kujua namna ya kumtumia ni jambo lingine. Yanga wamefanikiwa kuwa na wachezaji na wamefanikiwa kuwatumia kwenye mchezo wa leo.
Unamweka kwenye mbio za ubingwa mfungaji bora.
Depu. Kwani sasa hivi tumecheza mechi ngapi? Si ndio? Inawezekana kama ameweza kufunga goli moja na kuassist kwenye dakika ambazo amecheza, bado pia anaweza akafunga hata kwenye mchezo mmoja mabao matatu, anaweza.
mechi ya kwanza
Kama Yanga imeweza kushinda bao 6 kwenye mchezo mmoja, bao ambazo kuna timu zinayafunga kwenye mechi 5 au 4, yeye imefunga kwenye mechi moja, inawezekana. Kwa hiyo tumweke kwenye mbio za kiatu cha mfungaji bora, bado ana nafasi ya kufanya.
Dirisha dogo ni kama Young Africans wameamka, wameondoa wachezaji ambao hawakufanya vizuri msimu uliopita. Kwa sasa unaona Young Africans ikichange tofauti na ile ambayo iliyopita.
Imechange kwa asilimia kubwa sana. Ukitazama hata kwenye mashindano ya Mapinduzi ulianza kuona hicho kwamba kuna namna ambavyo Yanga imebadilika. Wamekuja kuongezeka na wale nyota ambao wameingia dirisha dogo ndo anakupa sasa imani ya moja kwa moja kwamba kuna kitu tunakihitaji na ili tukipate lazima tushindane kwenye pitch. Nafikiri moja kati ya kitu ambacho kimeongezeka kwa leo, uharaka wa kufika kwenye matukio, ubora wa kuzitumia zile nafasi. Kulikuwa na changamoto ya kutumia nafasi. Dube alikuwa na pepo la kuanguka anguka kwenye box ya timu pinzani, lakini hilo pepo sasa hivi limeondoka. Na inawezekana limeondoka makusudi kwa sababu amejua nikicheza huyu Depu anachukua hii namba. Kwa hiyo sasa hivi unaona anguki. Kwenye mchezo wa leo amekuwa na kiwango bora sana. Leo hajaanguka leo. Si ndio? Amefunga, si ndio? Dube amefunga hajafunga? Kwa hiyo anakuonyesha kwamba kwa hivi sasa kila mchezaji ambaye anapewa nafasi ya kucheza anahitaji kuthibitisha huo ubora ili apate imani ya kucheza kwenye mechi inayofuata.
Sawa sawa. Huku wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa na hali mbaya, Ali Shabani Kamwe anasema kuna timu kama imekula 6, kuna timu itakula 10.
Unaona vipi?
Hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye anaomba kukutana na Yanga kwa hivi sasa.
Weka sawa kwamba hakuna
Hakuna shabiki yoyote wa Simba ambaye anatamani ama anaomba kukutana na Simba kwa hivi sasa. Kwa sababu sio kwanza, sio tu mashabiki, hata viongozi. Kwa sababu sura zao wataziweka wapi? Wanao mabeki wa kumzuia Depu? Ndugu yangu, kuna balaa kama Simba watobadilika. Kama Simba haitobadilika, Yanga anakwenda kuchukua ubingwa mara 5 mfululizo itakuwa, si ndio? Na anaifunga tena mara 6 mfululizo, itakuwa mara 7. Basi
balaa zito mjini.
balaa kubwa mjini ndugu yangu. Hakuna namna ambayo unaweza ukatafuta kitu cha kuitetea Simba. Hakuna jema ambalo unaweza ukalizungumza hivi sasa mashabiki wakakuelewa.
Furaha ya Ally Kamwe kuiona Simba.
Sio tu kwa Ally Kamwe.
Kuna siku ulizungumza. Kuna siku ulizungumza.
Nilikwambia kwamba katika watu ni hatari ni Injinia na Ally Kamwe.
Ulisema
Hawatamani kuona hata kidogo Simba akiwa na tabasamu.
kile kinachoendelea sasa wao wanatabasamu.
Sasa umemwona hata leo alivyokuwa anazungumza. Sasa hivi akiwa anatembea, yani anatembea hivi. Toka lini Ally Kamwe anatembea kama bouncer? Toka lini?
Ila kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu
La anazozipata Depu dakika chache amecheza, amefunga, ameassist. Allan Okello star boy anakupa imani. Kwa hivi sasa Yanga hata wakimwacha kuwa sitawalaumu kwa chochote. Kwa kwangu mimi tumpe muda Yanga.
sawa bwana, mchezo wa jana, mara baada ya mchezo wa jana tulimshuhudia msemaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akitoa moja ya kauli kwamba kwa mashabiki wa mnyama wenye mioyo mepesi ni bora wakakaa nyumbani, lakini wale wenye mioyo migumu waisupport timu yao. Kauli hii umeitafakari vipi, Yusuf?
Yeah, amechoka kuitetea timu. Kachoka kuitetea timu. Binafsi nilimuelewa kwa sababu yani atawaambia ni atawadanganya vipi watu wakaweza kumuelewa. Nakwambia kama sio Ally Kamwe, kama sio Ahmed Ally, Simba angekuwa ameshapigana. Kama amebarikiwa ile discipline ya kuzungumza maneno ambayo watu wanaweza wakamuelewa, lakini imefika wakati yamegonga mwamba, na ndio maana hata yeye ameona sina tena cha kuwaambia mashabiki wa Simba kwa sababu wanajua kile ambacho wanakipitia. Wamedondosha alama 4 kwenye ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Azam FC na jana tena akiwa nyumbani, na zote mechi amepoteza hizo alama akiwa nyumbani. Kama unadondosha alama mbele ya Mtibwa, una mechi dhidi ya Esperance de Tunis, nini ambacho kinatokea hapo? Kama umeshindwa kupata matokeo ukiwa na wachezaji wako wote muhimu mbele ya Mtibwa Sugar ambaye amepanda ligi kuu msimu huu, ni kwa namna gani ambavyo unaweza kwenda kuishinda mechi ya ligi ya mabingwa? Kwa ni kama ameanza kujitengenezea mazingira ya huko mbeleni ambako tunaenda. Ametoa kauli ya kishujaa sana. Mimi binafsi siwezi kumlaumu lolote. Of course ni kauli ambayo unaweza kusema kwa hiyo hivi, yani kwenye wale akili zao wanasema kwa sasa hivi ndo unasema hivyo. Lakini ni kauli ambayo ameamua kuwapa ukweli usiofichika mashabiki wa Simba kwamba jamani, kama moyo wako ni mwepesi basi bora ukae nyumbani usubiri Simba irudi kwenye huo ubora ambao wewe unauota ama unatamani. Lakini kwa wale mashabiki ambao tuna mioyo migumu, tuendelee kufanyaje? Kuja uwanjani kuisupport timu. Hakuna shabiki wote ambaye wa Simba anafurahia kinachoendelea, na sio tu mashabiki, hata viongozi hawafurahii kinachoendelea. Lakini nikwambie kinachoitesa Simba kwa hivi sasa, ama nini Simba akifanye kurudi kwenye ule ubora wake, Simba anahitaji kutafuta mkurugenzi wa ufundi. Nakupa faida tatu tu za mkurugenzi wa ufundi. Sawa, watu wanaweza wakahoji kwamba kwani Yanga ina mkurugenzi wa ufundi, mbona inafanya vizuri na mkurugenzi wa ufundi? Hayo yote ni maswali ambayo naenda kuyajibu. Mkurugenzi wa ufundi ni mtu ambaye anahusika kwa 100% katika kusupport ile project ya timu. Yeye ndo anajua wachezaji gani ni walete ambao wanaendana na falsafa ya timu. Yeye ndo anajua ni makocha namna gani ambao wanaendana na falsafa tunaitumia. That is, unavyomkosa mkurugenzi wa ufundi, unapaswa kuwa na kiongozi mwenye jicho la kuona au wachezaji Ambao wanaendana na falsafa ya timu ama makocha wanaendana na falsafa ya timu. Ndio ukirudi kwa kipindi cha nyuma utakutana ni Hans Poppe.
Sawa sawa.
Ndio ukirudi kwa Yanga unakutana na engineer by professional, sio mkurugenzi wa ufundi, lakini ana jicho la kuona wachezaji ambao wanaendana na falsafa ya timu. Kwa hivi sasa Simba akubali, na kitu ambacho mimi naweza nikasema kwenye uongozi wa Simba, Simba wana utawala bora, sio viongozi bora wa mpira. Simba ina utawala bora na sio viongozi wa mpira, na ndio maana huwezi ukasikia Simba anadaiwa na mchezaji, huwezi ukasikia Simba sio ana madeni. Ni kwa nini? Kwa sababu ana viongozi ambao wanatekeleza majukumu yake, lakini namna ya kujua kinachotakiwa kutekelezeka ama kufanyika ndani ya pitch ndio hao viongozi ambao Simba inawakosa.
Sawa, Yusufu, mechi za Simba tumalize na hili hapa. Amebakiwa na mechi ngumu kweli kweli. Esperance de Tunis away, inafuata ya pili Esperance de Tunis nyumbani, inafuata Singida Black Stars, Petro Atletico de Luanda. Mnyama atatoboa kwa hali hii ambayo anakwenda nayo kwa sasa?
Inawezekana endapo atabadilika. Saa 3 anatambulisha. Saa 3 anatambulisha. Kwa hivi sasa mashabiki wa Simba wanachotaka kukiona ni kitu gani ambacho dirisha dogo kitakuja, ama wachezaji ambao wameingia dirisha dogo ni kitu gani ambacho watakuja nacho. Hiyo jambo la kwanza. Sasa kama timu haitobadilika, Simba kwenda hatua inayofuata ni ngumu. Na makosa ambayo Simba hata jana ameyafanya, na ndio maana nakwambia mkurugenzi wa ufundi kwenye mchezo wa jana Libasse Gueye alipaswa kucheza. Sizungumzi kwa sababu Yanga leo wachezaji wake wamecheza, ila kiufundi Simba wachezaji wake jana Libasse Gueye alipaswa kucheza. Na nadiriki kusema Simba alipaswa kuwa wa kwanza kusajili na kufunga usajili kwa sababu ya changamoto ambayo anaipitia. Kwa nini Libasse Gueye jana alipaswa kucheza? Kwa sababu unajua kabisa Mutale siwezi kuendelea naye. Unajua Steven Desse Mukwala siwezi nikaendelea naye, nitaachana naye. Unampa nafasi ya kucheza dakika zote ambazo amecheza. Wa nini? Yaani unamwandaa nini? Mchezaji ambaye unapaswa kumwandaa ni huyo ambaye uko naye kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Sasa mchezaji ambaye unapaswa kumwandaa ndo anayeanzia benchi, na yule ambaye unaachana naye ndo unampa nafasi ya kucheza. Kiufundi, mkurugenzi wa ufundi anahitajika. Kiufundi, jana Libasse Gueye alipaswa kucheza kwa sababu kama umeshakamilisha kila kitu, alitakiwa kucheza jana ili kumwandaa kuelekea kwenye michuano ya kimataifa. Uweze ukaniambia Libasse Gueye ukamsimamishe mechi ya kwanza katika ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Esperance de Tunis, hujawahi kumuona. Kwa mchezo wa jana ulikuwa ni kipimo sahihi cha Libasse Gueye kwanza kocha kuona kiufundi ama kujua ni kitu gani ambacho naweza nikakipata kwa Libasse Gueye. Sasa imagine Mutale anaondoka, Steven Desse Mukwala anaondoka, alafu wewe baadaye ya kumpa nafasi mchezaji ambaye umemsajili, ambaye utamtumia kwenye mechi zilizobaki, ndo anaanzia benchi. Na sio tu ameanzia benchi, hajacheza kabisa. Uone kama inafikirisha. Kwa hiyo ni changamoto ambayo Simba wako nayo kwenye eneo la kiufundi.
Sawa sawa. Shukrani sana ndugu yangu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.